Sasa kuna vita ambayo inatengenezwa sawa sawa. Sasa hiyo vita sitaki ije nikumbe mimi na chuo changu, ndio maana nawakumbatia wanafunzi wangu, nawakumbatia wanafunzi wangu. Achimelemele chipato. Leo tutajifunza jinsi ya kuua kiuchawi. Nimesemaje?
Jinsi ya kuua kiuchawi.
Safi. Kuna njia tano za kuweza kuua kiuchawi. Sasa moja,
Sindano saba.
Safi. Sindano saba, hakikisha zinakuwa ni zile sindano ndefu, sio sindano fupi. Sawa sawa?
Ndio.
Namba mbili,
Sanda robo mita.
Safi. Unahakikisha umepata sanda iliyokuwa nyeupe imenyooka vizuri kabisa, ni kiufupi inaitwa kinanda. Namba tatu,
Yai visa saba.
Unapata mayai visa ya kuku wa Kiswahili, sio mayai visa ya kuku wa Kizungu. Sawa sawa?
Ndio mwalimu.
Nne,
Albert Mashtaka.
Nani anavuta iskeli?
Jitu la imani hapa ticha, nimelipua bomu, tunajua zile. Teacher, somo alilofundisha hapo ni gumu. Ani somo la kumtoa mtu roho, kumkausha mtu damu. Nitaji kidogo upandishe madisti venga, yani uchanganye vitu, si unajua zile teacher.
Jitu la imani wewe. Wewe jitu la imani wewe. Au basi utanitembezea.
Pasopa wewe na teacher nitakutembezea ushoya.
Sikie neno. Namba tano.
Mbavu ngongo, kila siku shida. Ma.
Wewe, hebu njoo hapa. Unaweza ukaniambia ni kwa nini umechelewa kufika hapa chuoni? Na usichokijua, niliwauliza wenzako wote hawa, jibu walioniambia kwamba wewe haujalala jana bweni hapa. Sasa ni kwa nini haujalala bweni Kuba Mbinyo?
Ma. Kweli kiongozi wangu, kweli mkuu wangu, jana sijalala hapa bwenini, nilirudi nyumbani mara moja, maana kuna sharobaro. Unajua mtoto wa kiume akishajikuta mzuri mzuri, basi analinga sana, na sasa hivi kapata kazi ya pikipiki ndo kabisa ananyanyasa, ananirusha roho, ananivimbia, anapendeza, anang'aa, anachukua mademu yeye. Nikaona wewe utanichanganya. Nimemtoa Tabata, nimempeleka Ikwiriri, amekwenda kulima, nimeenda kumweka kule kambi ya siku 3. Nimeshusha damu.
Kosovo, bado haujafuzu, bado haujapata certificate. Inabidi upate certificate ndio uende ukasumue huko nje, utakuja kufa bure tu.
Chunchwe. Mwalimu, ni mambo na practical, theory na practical. Kwa hiyo mimi nafanya vyote, niangalie niko full. Sio nimekuja kukisomea hiki mwalimu wangu. Nimekuja kukaa na kusoma ukatili kwa sababu jambo hilo tu.
Nenda, Sasa unaenda wapi na huo usafiri wako? Upeleke nje.
I'm sorry.
Sawa wanafunzi, tumesema jinsi ya kuua
Kiuchawi.
Huyu kamleta nani huyu? Wewe kuna jini? Kakupa kinani hapa? Hapa kwa Wandewa, huku ni Black Benja, huku sehemu ya kupiga makelele utayaweza. Ondoka bana hapa, ondoka kugumu.
Oya Kosovo, achana naye huyo, huyu ni kama mtu mzima afu kingine mlemavu, utamtia fezea.
Sasa mlemavu anatumia vipi afu usinipigie oya, ushakuta bangi zako sikata zako unanipiga piga hivi.
Utaratibu ndio ule ule. Nadhani umemuona yule mwanafunzi aliyefika hapa siku ya jana. Angalizo, ni lazima tuwe naye macho kwa macho, skombiso bene bene.
Kwa nini?
Safi swadida. Kawaida ya chuo changu kina sifa ya kutoa vipaji. M Special ametoka hapa. Sasa ukijaribu kumwangalia huyu mwanafunzi, ujio wake sio wa kawaida, sio wa kawaida, Mwalimu Kimwaki.
Principal, umemwekea hofu tu yule. Ukimwangalia alipo kama zazamwa zazamwa hivi, afu ukizingatia mlemavu, sidhani kama atakuwa eti labda pengine yuko kwenye mpango huo. Angalia kuna watu wakuta bange mule darasani mheshimiwa.
Kimwaki, hebu changanua ubongo wako. Unajua sifa namba moja ya mchawi ni unyenyekevu. Ukijaribu kumwangalia hata huyu mwanafunzi unaweza ukasema ni zampunga kinondo akiliana, lakini sivyo hivyo unavyomtazama. Kimwaki, we bado taaluma yako ni ndogo, ndio maana hata katika shule yangu umekuja tu kama mtu wa field. Ukipata uelewa utaelewa hichi ninachokwambia. Umuhimu ni kwamba mfanyie uchunguzi.
Sawa, mimi nimekuelewa principal, balaa bure. Wewe kulitafuta balaa bure kabisa, utakata ulipwe. Mimi nimekuelewa vizuri, na kwa kuwa wewe ndio kiongozi wangu hapa shuleni, sina budi kukufuata. Mimi nitafanya uchunguzi kwa kila hali. Kimwaki sijawahi kukuangusha hata siku moja. Na kama hivyo unavyozungumza, mimi sina taaluma kubwa kwa sababu niko field, ila nitakuonyesha maajabu katika hili. Lakini katika upande wa pili, mheshimiwa, hebu niangalie angalie kazi ngumu kutezea tunguli. Kuna wakati mwingine mimi nachukua dawa zinanuka kweli kweli, kwa changanya changanyia pale pa kuelekeza. Kwa hiyo hata kuniajiri basi niajiri, mimi nina familia na watoto watatu, na Saulati, Samiri, Nurati, mama yao, kuna mwingine huyu sikuwahi kukwambiaga huyu Aksam. Kwa hiyo wengi. Kwa hiyo mheshimiwa, nao pia nilikuwa naomba uniongezee hapo mshahara na pia uniajiri tena nisiwe kama hivi field wanafunzi wanaletea dharau, wewe nini wa field wewe? Yao.
Utaratibu ndio ule ule. Nitakuajiri Na nitakuongeza mshahara. Lakini au basi nimetoka darasani hapo, nimewachia practical. Nilijaribu kuwauliza mwalimu Kimwaki alishawagea mafunzo, waliniambia ndiyo ulishawapa mafunzo. Nikawaambia mwalimu huyo huyo Kimwaki atakuja kwa ajili ya kuona hiyo practice ambayo mnaifanya. Wakasema ni sawa. Wakati wako mwalimu Kimwaki.
Practical ya nini? Manake mimi nina masomo mengi.
Ni ya kubadilika jinsia. Kama ni wa kiume, badilisha jinsia uwe na jinsia ya kike, na kama ni wa kike, badilisha jinsia uwe na jinsia ya kiume kubambinya.
Hilo nishawafundisha hilo. Na sio tu kuwafundisha eti jinsi gani ya jinsia kubadilika, yani kama mwanamke kuwa na umbile la kiume na mwanaume naye kuwa na umbile la kike. Niliwaambia kabisa hadi umbo. Sio tu kijinsia kibadilike, hapana, hadi umbo. Yaani mwanamume abadilike, aonekane hadi matiti. Hilo nishawafundisha hilo. Sawa, kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ungeniruhusu sasa hivi mheshimiwa, niende sasa nikaangalie. Na kama watashindwa, mimi nitabadilisha darasa zima wanawake watupu. Na wanawake nitaweka wanaume watupu kama faini. Kwa nini mimi nawafundisha washindwa kunielewa? Maana yake wewe unaweza kuwa mzito mimi kuniajiri kwa sababu ya ujinga wao.
Sawa, utaratibu ndio ule ule.
Haya, asante, nashukuru. Lakini zingatia kuniajiri mheshimiwa. Mimi kija kazi nzuri. Mbwino! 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 Asanteni sana. Kwanza kabisa mnajua kuitikia salamu yangu vizuri ipasavyo. Na hiyo ina maana kubwa kuwa mnanielewa ninachofundisha mie, lakini sio mie tu, hata principal. Na ndio maana principal alipokuja kufundisha akawaachia homework. Lakini akaniambia, bwana, nenda kawafanyie practical. Practical, what is meaning is practical? Mnaelewa maana practical? Au tuachane nao Kiingereza tutawachanganya eh? Haya, hapa lugha ya mizizi tu. Nimeeleweka eh? Lugha ya Kiswahili hiyo ndio lugha ya mizizi. Pogopogo, mnyonyo, kivumbazi hapa. Sasa hayo makaratasi mliochora chora hapo, maana yake somo lake mnalifahamu na nilishawahi kulifundisha mie. Hilo somo ni la kubadilisha maumbile, kubadilisha umbo, jinsi ya kutaka kuyayuka. Labda mfano umekwenda sehemu unataka kwenda kumloga mtu, ukafika mpaka pale, labda kubadilisha sura yako, ukawa na sura ya baba yake. Ndo somo hili liko katika physics mstari wa 9 katika upande wetu wa somo letu la kichawi. Nakumbuka juzi ndo nimewafundisha. Sasa principal alipofika hapa akasema basi mchore hiyo michoro kama mmenielewa. Ndipo akanituma nije niwafanyie practical. Si mmeshamaliza kuchora wote, si ndio eh?
Ndio teacher.
Safi. Huo usembe hapo mmeshamalizia, hebu lete. Nitapita kila sehemu ya mchoro kisha nitaweka huu usembe. Alafu atanyanyuka mmoja badala ya mwingine ili nije kuhakikisha kwamba mmenielewa somo langu. Nimeeleweka?
Ndio teacher.
Haya.
Sasa basi, baada ya kulimaliza hili zoezi, nataka nimpate wa kwanza atakayeanza. Nani? Safi. Stamina, eti Stamina. Umefanana sana na Stamina wewe. Sijui uko Rostam. Haya njoo. Na utaonekana kuja kuwa mchawi mkubwa sana wewe. Hata mkiisema lakini hamkamatwi wala kufungwa kwa sababu ya uchawi. Stamina, sawa. Haya tuone. Ngoja nikuongezee usembe kwanza. Sio kasema usembe mdogo, sawa eh? Haya twende, tunataka tukuone umebadilika hapo. Uwe mwanamke alafu uje kuwa mwanaume, sawa? Haya twende hapo. Wewe umeambiwa ucheze chura au umeambiwa ubadilike kutoka katika umbo la kiume uje katika umbo la kike? Sasa nashangaa mwenzangu kama unacheza chura inakuwaje? Wewe kanga moja au?
Hapana lecture.
Yaani wewe kwa muda wote huo umejifunza ndio hiko ambacho unanionyesha hapo, si ndio?
Ah.
Imekuwaje? Kama hiyo ndio sister kiuno muda wote kikai sawa. Mtu akaenda kazi yake chini kule. Kazi kugombea makoko tu. Makoko yote jikoni kule wewe tu bwana Stamina. Kila mtu anasema oh Stamina kachukua koko kakwangua. Lakini darasani hakuna uelewa. Haya mwingine nani? Haya ambaye ana sawa. Haya njoo dada. Njoo. Haya. Ingia kizimbani hapo. Sasa wewe badala ya kubadilika kuja katika jinsia ya kiume, uona una katikati unafanya hivi unafanya hivi kiuno cha mgandisho. Uona kitu kwamba hata kiuno chako hapo.
Hapana lecture.
Hapana nini sasa kwa nini unashindwa kujibadilisha? Eh? Wewe kazi yako kukaa hapo kule mlembo wa macho tu mwisho siku ninakuonaga muda mwingine unakaa na yule mlevi mnapiga na macho nini nini mnatakana eh. Toka hapa na kaka chini huko. Wazazi wenu wanatoa pesa zao kwa ajili ya kupata elimu, hakuna kitu pabwa.
Mwalimu, mimi nataka nibadilike niwaonyeshe wote.
Weka ile bwana wewe, zoezi gumu hili. Sio zoezi dogo hili, unaelewa? Utumie akili, sio kuna kukumbuka mwenda wazimu. Ah, wewe chongo. Unataka kujaribu? Ah, njoo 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 jaribu.
Mimi nakwenda.
Wewe njoo. Acha kuongezea usembe, sio kasema usembe mdogo bure. Nataka tuone uchawi wa Kizaramo. Sawa? Wewe nini badilisha watu, ubadilike. Utakuja nini? Utakuja kuwajambia wenzio sasa huko. Wewe badilika bwana. Unaanza kuwabomolea masela.
Chuo kuna mashoga hataki. Wewe bwana wewe badilika usije kwa wanaume wenzako kwa jambia. Huko nyuma kuna bonge watakumuua. Niache basi. Mpigeni makofi. Safi, safi bwana Kosovo. Sasa umeweza kujibadilisha kuwa mwanamke. Tena bahati nzuri umekuwa mwanamke mzuri. Cheupe cheupe Kosovo. Ah, Kosovo wewe. Basi sasa jibadilishe sasa kurudi kwa mwanaume. Tuone urudishe tena uwe Kosovo. Maisha mengine darasani yaendelee. Unapenda kuwabongolea wenzio.
Mwalimu, mbona nashindwa kujirudisha kwenye umbo langu la kawaida?
Hadi sauti yako Kosovo imelegea. Mwalimu, mbona siwezi kujirudisha katika hali yangu ya kawaida? Sasa unaniambia mimi nikusaidia nini? Wakati mimi nishakupa elimu ya kuweza kujirudisha na kujiweka. Sasa ushajiweka unashindwa kujirudisha. Jirudishe mwenyewe.
Lakini mimi ni mwanaume, sio mwanamke.
Jirudishe sasa kwa Kosovo.
Mwalimu, mbona nashindwa? Naomba unisaidie kurudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Ah, jamani Kosovo hadi sauti umebadilisha. Umeamua kujibadilisha. Eti mwalimu, mbona nashindwa? Naomba nirudishe katika hali yangu ya kawaida. Utakuja kubakwa, kuna wanaume humu. Ushaelewa? Wewe umewezaje kubadilika kuja katika umbo hilo la kike unashindwa kujirudisha kwa mwanaume? Jirudishe mwenyewe. Ndio maana tukasema practical. Kujifanyisha kitu ambacho kwa matendo, sio kusoma tu, kusoma soma ubaoni, sawa? Haya, jirudishe. Na kama uwezi maana ukakae pale. Sawa eh?
Naomba unisaidie mwalimu, nisaidie.
Nakusaidia nini Kosovo? Ningekuwa na uwezo kukusaidia ningekusaidia, lakini sina uwezo kukusaidia, kakae pale. Sawa, toka pale kakae kule. Ujifunze. Kosovo unachula.